Karibu sana kwenye Sports Countdown, Sports Stories kali sana zinazo trend hivi sasa 6 5 4 3 2 1 na hatimaye 0 ndio siku zilizobakia hadi Msimba kuingia uwanjani dhidi ya Gor Mahia. Sorry. Nataka hivyo tukipigwa itakuwa ni balaa. Jamani, sisi hatubagui aina mchezo, lakini pia kumbuka kwamba sisi hapa tuko katikati ya mstari, au sio? Left, right and center. Sisi hapa ndio kama wale marefa wa Morocco walioletwa ghafla ghafla pale. Sasa soma stories za leo ni yule yule aliyeandaa tu Hassan Chema. Hassan, mambo vipi?
Mambo poa, mambo vipi na wewe?
Anasubiri, mimi nashukuru Mungu bwana, napambana. Siku yetu ni hii hapa leo. Najua ni Yanga, sawa? Ole wako story yetu ya Simba haieleweki.
Na isieleweki.
Leo.
6,
Ni alama ilizokuwa nazo timu ya PAOK ya ligi kuu ya nchini Ugiriki ambayo ligi hiyo imesitishwa kwa muda usiojulikana kufuatia tukio la mshangao katika mchezo wao dhidi ya AEK Athens. Mchezo huo uliishia kwa sare ya 0-0, lakini dakika za mwisho bao la PAOK lilifutwa kwa madai ya offside. Tukio hilo lilimfanya rais wa PAOK Ivan Savvidis kuingia uwanjani akiwa na bunduki kiunoni na kumfuata kwa hasira mwamuzi aliyekataa goli hilo.
Ifanya nini?
Ameingia uwanjani akiwa na bunduki alafu anamwelekea mwamuzi.
Ni mtu wa wapi huyo?
Mama.
Ugiriki.
Mungu ana hasira.
5,
Ni huduma za kisasa zinazopatikana kwenye Manguji Memorial Hospital ya mkoani Morogoro imeingia ushirikiano na Shirikisho la Cricket Tanzania ili kutoa huduma muhimu za afya kwa wachezaji na jamii wakati wa michezo. Huduma hizo ni dialysis, RCH, endoscopy, emergency na madaktari bingwa. Kupitia ushirikiano huu, lengo ni kuhakikisha afya njema ya wanamichezo na jamii kwa ujumla, kwani afya bora ndio msingi wa mafanikio makubwa ya michezo.
Kweli kabisa.
4,
Ndio tarehe ya mwezi Oktoba mwaka huu 2025 iliyopangwa kufanyika uchaguzi mkuu wa chama cha Olimpiki Tanzania. Siku ya jana, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa, Michezo ilisitisha mchakato huo usiendelee kwa sababu kuu matumizi mabaya ya katiba yasiyokuwa halali katika maandalizi ya uchaguzi huo. Uamuzi huo umetolewa kufuatia rufaa ya TOC kukataliwa na Mheshimiwa Waziri dhidi ya uamuzi wa msajili wa vyama vya michezo. Serikali imeelekeza TOC kuanza upya mchakato huo kwa kutumia katiba iliyoidhinishwa tarehe 26 Novemba mwaka 2020.
3,
Ni jumla ya matamasha ya utamaduni yaliyowahi kufanyika, huku wakati huu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro wameanza maandalizi ya tamasha la 4 la utamaduni kitaifa litakalofanyika Desemba 2025 mkoani Morogoro. Kikao cha maandalizi kimefanyika jana Septemba 9, 2025 kikiongozwa na katibu tawala wa mkoa huo Dr. Musa Ali Musa kuhakikisha viongozi na watendaji mbalimbali wa tamasha hilo limekuwa likifanyika kila mwaka kwa maendeleo ya Rais, kwa maelekezo ya Rais Samia, likianza Dar es Salaam 2022, Njombe 2023 na Ruvuma mwaka jana 2024.
2,
Ni idadi ya mapambano aliyopoteza mfululizo Brian Ortega mwenye umri wa miaka 35, raia wa Marekani, bingwa wa zamani wa UFC, amefichua kuwa alizimia kwa takriban dakika 30 wakati wa kupunguza uzito kuelekea pambano lake mjini Shanghai mwezi uliopita. Ortega alitarajiwa kupanda ulingoni dhidi ya Aljamain Sterling katika uzani wa featherweight, lakini alishindwa kufikia kiwango hicho na kupigana katika uzito wa lightweight na alipoteza kwa uamuzi wa majaji.
Alipiga knockout kabla ya knockout.
Good one.
Na sasa 1.
Ni goli lililofungwa timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Niger siku ya jana kwenye mchezo wa kufuzu kombe la dunia itakalofanyika Marekani, Mexico na Canada. Mchezo huo ulifanyika kwenye uwanja wa Amaan Complex Zanzibar. Ulimalizika kwa matokeo ya 1-0. Goli lililofungwa dakika ya 58 na mchezaji wa Niger Daniel Sosa mwenye umri wa miaka 25 anayechezea timu ya Kazaki Club Aktobe. Na hizo ndio stori sita kali za siku ya leo. Simba wasubirie surprise yao ipo.
Angalia mipango. Kwa hiyo
Kwa hiyo
Simba surprise yao inakuja. Surprise inakuja.
kwa tuko na mangapi?
ameshamaliza.
Sport Countdown.
Fuatilia vipindi vyetu kwa kutusikiliza ukiwa kokote duniani kupitia web.